Vodacom, kazi ni kwako.
Siku ya wafanyakazi Tanzania huadhimishwa kila ifikapo Mei 1, na kwa mara ya kwanza tangu Rais John Pombe Magufuli aingie madarakani, maadhimisho hayo yamefanyika kitaifa Dodoma, huku Rais Magufuli mwenyewe akiwa ndiyo mgeni rasmi. Katika hotuba yake, Rais Magufuli kagusia changamoto mbalimbali zinazoikabili taifa kama vile wafanyakazi hewa.
Kwa taarifa nilizozipata jana, palikuwa na wafanyakazi hewa 10,295. 10,295 hadi jana. Na hawa walikuwa wanalipwa katika wafanyakazi 10,295, 8,373 wanatoka TAMISEMI na 1,922 wanatoka serikali kuu. Watumishi hawa hewa 10,295 wamekuwa wakilipwa mshahara kila mwezi bilioni 11 na milioni 603 na 273 na 799 na senti 41. Kwa hiyo kwa mwaka wamekuwa wakilipwa bilioni 139 na milioni 239 na 285 na 592 na senti 92. Kwa hiyo ukizidisha kwa miaka mitano, kama tumekuwa na wafanyakazi hewa miaka mitano, tusiseme miaka 10 au 20 au 10 na ngapi, miaka mitano, maana yake wamelipwa bilioni 696 na milioni 196 na 427 na 964.6 kwa miaka mitano. Hizi bilioni 696 zilikuwa zinatosha kujenga madaraja kama lile la Nyerere lililoko Kigamboni, madaraja matatu. Hizi bilioni 696 zinatosha kujenga flyover zinazojengwa Dar es Salaam kwa msaada na mkopo kutoka serikali ya Japani, zingekuwa 7. Hizi bilioni 696 mjiulize kama zingetumika kulipa mishahara ya wafanyakazi walioko ndani ya serikali, tungewaongezea mishahara kiasi gani? Hizi bilioni 696 kama tungeamua kujenga hospitali, zingekuwa ni hospitali ngapi ambazo zimejengwa? Hizi bilioni 696 kama tungeamua kujenga barabara, kujenga mashule, kununua madawa. Nilitaka nilizungumze hili kwa sababu kusema kweli ni mpenzi wa Mungu. Tanzania tumechezewa sana, na hawa wafanyakazi hewa wako miongoni mwetu. Nilitegemea sana katika hotuba ya ndugu yangu Mgaya pamoja na rais hapa alipokuwa akinikaribisha, angetoa laana kwa watumishi hewa ambao wamekuwa katika nchi yetu, kwa sababu hawa ndio wamechelewesha huduma nzuri kupatikana kwa wafanyakazi. Ukichukua hawa 10,295 ambao wamelipwa bilioni 11 na 603 na 273 na 794.41 kwa mwezi, kama ni 10,000, maana yake kila mmoja alikuwa analipwa kwa average mshahara unaozidi milioni moja moja. Hizi milioni moja moja tungewapa wafanyakazi ambao wanajituma, ambao sio hewa, kila siku wanaamka asubuhi, wanafanya kazi, hawali rushwa, wanahangaika kila siku, wangefaidika wangapi? Mbaya wa wafanyakazi ni wafanyakazi wenyewe. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wafanyakazi na Watanzania, mtuunge mkono katika juhudi tunazozichukua. Ilifikia watu anakuwa ni mfanya Nilitoa mfano, palikuwa na mfanyakazi mmoja wa TRA, bahati nzuri kesi iko mahakamani, siwezi nikazungumza sana. Alikuwa anapokea mishahara ya watumishi 17. Hii ndiyo Tanzania tuliyokuwa tumefikia. Pamekuwa na tabia ya watu wanapokwenda kuripoti, anaondoka anakwenda kufanya kazi nyingine, na mshahara anaendelea kulipwa kwa mawasiliano tu mazuri ya yeye na ofisa utumishi au mtu mwingine mkubwa pale kazini. Watu wamelipwa mishahara ambao tayari wameshakufa, ni marehemu, lakini kwenye payroll wapo. Wapo watu waliolipwa mishahara ambao wamefungwa. Wapo watu waliokuwa wanaendelea kulipwa mishahara ambao tayari wameshakufa, wengine wameshastaafu. Hiyo Tanzania ndiyo tuliyokuwa tumefikia. Katika nchi hii wapo watu wanapata mishahara ya chini sana, lakini wapo watu wanapata mishahara mikubwa sana. Kazi zinafanywa na watu wa chini, wao wanapata mishahara mikubwa. Na ndiyo maana nilikwisha zungumza hadharani na leo narudia, wale waliokuwa wanapata mishahara mikubwa, nimeshasema itakuwa ni mwisho milioni 15 na kushuka chini, ili hizi zingine tuzisevu, tuwapelekee watumishi ambao wamekuwa wakipata mishahara midogo. Hatuwezi tukaenda kwa utaratibu huu. Wasiotaka kufanya kazi kwa sababu walizoea mishahara ya milioni 30 waache kazi hata leo.